Jina naitwa Zena Msama, natoka kampuni ya bima ya Jubilee, kitengo cha bima za maisha. Tuko hapa Sabasaba kwa ajili ya kuweza kuwafikishia wananchi kwa urahisi huduma ambazo tunazitoa. Kampuni yetu ya bima ya Jubilee ina vitengo viwili, na vitengo kwa ajili ya bima ya general ambapo tunazungumzia kuhusu magari, ila hapa tuko specific kwa ajili ya kuwaelezea bima zetu za maisha. Katika bima za maisha ambazo tunatoa, tuna product mbili. Tuna product ambayo inaitwa Career, hii hapa. Hii ni mahususi kwa ajili ya elimu, kwamba mzazi anaweka hela kwa ajili ya elimu ya baadaye ya mtoto wake. Huenda akaweka hela leo kwa ajili ya elimu ya chuo ama kwa ajili ya elimu ya sekondari. Siku hizi unakuta wazazi wameendelea, unakuta mzazi ameshapanga kwamba nahitaji mtoto wangu huyu akasome chuo nje ya nchi. Kwa hiyo inapofika huo muda mtoto wake anahitaji kwenda chuo, atakuwa tayari ameshaweka hela kidogo kidogo na sisi. Kwa hiyo hatopata shida ya kuanza kusema kwamba niende nikakope sehemu ili niweze kufanikisha lile lengo la mtoto wangu, kwa sababu alishakuwa na mpango wetu wa Career. Atachukua zile hela zake, ataweza kumpeleka mtoto wake chuo bila shida yoyote, kama slogan yetu inavyosema kwamba live free, unatakiwa uishi bila kuwa na msongo wa mawazo. Pia vile vile tuna hii bidhaa yetu nyingine inaitwa Fanaka. Kila mwanadamu ana njozi zake. Baada ya miaka kadhaa nahitaji nijenge nyumba, ninunue gari, nifanye mradi wangu ambao unajua utanigharimu hela nyingi. Kwa hiyo baada ya kwenda kukopa, unaweza leo ukaanza kuweka kidogo kidogo na Jubilee, ili ikifika huo muda ambao unataka kwenda wewe kutekeleza ule mradi wako, tayari unakuwa una ile kiwango cha pesa ambacho kitakutosha ili uweze kufanikisha huo mradi wako. Uzuri wa hizi bidhaa zetu mbili ya Career pamoja na Fanaka, sio kwamba tu utaweka hela peke yake, hapana. Unaweka hela alafu pia tunakupa na ulinzi. Ndio maana tunasema bima za maisha. Hiyo bima ya maisha inakuwaje? Inapotokea wewe lengo lako labda baada ya miaka 5 unahitaji milioni 100. Wakati wa uchangaji wako wewe ukawa unachanga kidogo kidogo kila mwezi, hapo katikati ukapata majanga, aidha ukatangulia mbele ya haki, ile familia yako itanufaika. Hatutalipa ile michango yako, tutalipa ile milioni 100 ambayo wewe ulikuwa unaihitaji. Pia vile vile inapotokea kwamba ukapata ulemavu wa kudumu, hautaendelea kuchangia, tutakuhudumia wewe kwa muda wa miaka 3, na itakapofika mwaka ule wa 5 ndio mwisho wa mkataba, tutakupa tena zile hela. Kwa hiyo hiyo bima ya maisha tumeiweka hivyo, hiyo concept ya maisha, kwa sababu inalenga kifo pamoja na ulemavu wa kudumu. Pia vile vile inapotokea hayo majanga mawili hayajatokea kwako, hiyo ni akiba yako, utaipata pamoja na faida, utaenda kutekeleza ile tarajio lako, kama ni kumpeleka mtoto shule, kama ni kujenga nyumba, kujenga ghorofa, whatever.
Sasa hebu tuambie, bima ya Jubilee ni bima kongwe, ni kipi hasa nyinyi mnajivunia?
Kwanza kikubwa ambacho kinatufanya tujivunie, sisi tumekuwa chachu kwa makampuni mengine kuweza kuleta product, kuweza kuleta bidhaa ambayo itafanana na ya kwetu. Alafu pia siku zote unapokuwa mkongwe unakuwa una vitu vingi sana ambavyo una vya kujivunia. Hii bidhaa zetu hizi mbili zina muda mrefu sokoni, tuna wateja wengi. Mfano mzuri hata nyinyi pia TSN pale tuna wateja wetu wengi ambao wamejiunga na hii product yetu ya bima hii ya elimu pamoja na uwekezaji. Licha ya hivyo pia tumeona ni msaada mkubwa sana kwenye jamii. Zamani unajua unakaa unawaza, leo hii mimi nikifariki watoto wangu itakuwaje? Nani atahakikisha kwamba zile njozi zao zinatimia? Lakini leo hii mzazi una mpango huu wa Career pamoja na Jubilee, ikitokea wewe umetangulia mbele ya haki, watoto wako wako kwenye mikono salama.
Nini sasa unawaambia Watanzania kwa siku hii ya leo ambao umepata fursa ya kuzungumza na Daily News Digital?
Tunawakaribisha Watanzania waje watutembelee kwenye banda letu waweze kupata hii huduma yetu kwa urahisi zaidi. Pia sio kwamba tu atapata huduma, pia atapata na ushauri. Kuna muda unaweza ukawa una pesa lakini hujui hizi pesa nizipeleke wapi, hizi pesa niweke sehemu gani. Inaweza pia ukawa unajua kama naweza labda nikaweka labda benki au wapi, lakini pia tutamshauri aweke kwetu huku zaidi kwa sababu ana ulinzi.